Sema amen. Nataka tusogee viti vya mbele kabisa kabisa tunapoenda kupokea neno la Mungu katika jina la Yesu. You reign, you ancient Zion King, Kadosh, Kadosh. Naomba tusogee viti vya mbele. Haleluya. Amen, amen, amen. Tuweke mikono yetu pamoja Apostle Solomon anapokuchukua kutokea hapo. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu. Sitaki kuongea mengi kwa sababu ya muda. Mungu awabariki sana. Karibu sana katika jina la Yesu. So natumai anatosha kwa kamera. Okay, sawa.
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, because of time, I just want to welcome
Kwa sababu ya muda, nataka nikaweze kumkaribisha Pastor Nick aje akatubariki.
Pastor Nick to come and bless us. So please, can you come and bless us with the word of God this morning? Just clap for him.
Tumpigie makofi kutubariki.
Amen.
Please, please have a seat.
Unaweza pata kuketi.
I wanted to kind of pick up from where I was yesterday morning about change.
Nataka tukaweze kuendeleza pale tulipokuwa jana kuhusu mabadiliko
and moving on in God.
Na kuzidi kuendelea katika Mungu.
There's something in us that wants to be in the secure place.
Aha, kuna kitu ndani mwetu ambaye inapaswa kukua mahali palipo sawa,
in the comfortable place.
Mahali palipotulia.
This is where we feel okay.
Hapo ndipo tunaposikia tuko sawa.
But God wants us to move on.
Naye Mungu anahitaji tukazidi kuendelea katika yeye.
So I have a question for you this morning.
Nami nina swali kwako asubuhi ya leo.
Are we still living in a place that God has already left?
Je, tuko tunaishi katika ile sehemu ambayo Mungu alituacha?
When Jesus was at Capernaum,
Unaona Yesu wakati alipokuwa kule Kapernaum,
his ministry was so popular
huduma yake ilikuwa imetambulika
that he could hardly get moved for the crowds.
Na wakati mwingine alikuwa anapata shida ya kusonga kwa sababu ya msongamano wa watu.
And they came from everywhere, even taking the tiles off the roof.
Yaani watu walikuwa wametoka maeneo mbalimbali, hata kama ile wakati wa Ruth
and lowering someone down to get healed.
Ambaye iliwabidi wengine wakaweze kumshusha mtu kutoka kwa dari ili Yesu amponye.
Now, you could say that would be Jesus' comfortable place.
Aha, naweza ona Yesu alikuwa katika nafasi ambaye si ya kutulia.
He was popular.
Alikuwa ameenea tena sana.
The crowds were coming to him.
Aha, na umati ulikuwa unamjia.
God was doing miraculous things.
Naye Mungu alikuwa akifanya ishara na miujiza.
And Jesus could have said, "I'll just stay here."
Naye Yesu angesema tu, mimi ninakaa hapa.
But he went up into a mountain and prayed.
Lakini kuna wakati alikuwa anaenda kwenye milima kupata kuomba.
And when he came back down,
Aha, anaamuka asubuhi na mapema,
he said to the disciples,
akawaambia wanafunzi wake,
"Let's go somewhere else.
"Wacheni twende mahali fulani,
Let's move away from Capernaum.
Wacha tutoke hapa Kapernaum,
Let's go out into the villages and preach the gospel."
wacha twende kwenye vile vitongoji tukaende tukahubiri Injili.
He could have easily stayed in that place.
Yesu alikuwa na ile nafasi ya kukaa na kutulia hapo Kapernaum,
But once he spoke to his father,
lakini wakati alipokuwa akinena na babaye,
his father said, "Move on."
Babaye akamwambia, mwanangu, nenda.
Is God saying that to you this morning?
Je, Mungu amekwambia hivyo asubuhi ya leo?
I want you to move on.
Ninataka ukaweze kusonga,
Don't stay in yesterday.
usibaki katika jana.
I've left yesterday, God says.
Aha, mimi nimetoka kwa jana, Mungu yasema.
You see, our past is only a place of reference,
Aha, unaona jana ni wakati tu wa mtu akuweza kuashiria tu.
not a place of residence.
Aha, jana si mahala pawe kutulia, bali ni mahali ambapo unaweza ashiria.
So let me suggest a few things this morning
Wacha nikapate kukwambia vitu vichache asubuhi ya leo
that will hold you to your past.
ambayo inaweza kushika katika jana yako.
This is a quote from someone.
Aha, hii ni aya kutoka kwa Samueli.
If we don't heal what hurt us,
Aha, kama hatuwezi tukapona moyo kwa yale mambo yaliyotuumiza,
then we will bleed in people who never cut us.
basi tutaweza kuugua ama tutaweza kuhangaika kwa wale watu ambao hawajatukosea.
Do you understand that?
Je, unaelewa hilo?
You know, we carry hurts from things that have happened.
Najua wakati mwingine tunabeba vitu ambavyo vimeshatokea, vimeshatendeka.
And then when something else, somebody speaks to us or says the wrong thing to us,
Tena kuna wakati ambao mtu anaongea mambo mengine juu yetu sisi,
we react out of the hurt from the past.
naye kwa sababu ya uchungu ndani mwetu tunakuwa tunafanya vile ambavyo haistahili.
And then we go, ah!
Ile uchungu inajidhihirisha.
It's all right for Christians to go, ah!
Wakati mwingine ni vizuri kwa Mkristo kuwa na hiyo kama vile alivyofanya.
There are times in our life when maybe we need to give a good shout.
Wakati mwingine pia katika maisha ni vizuri tunapata vitu vingine vizuri.
And say, ah!
Unafanya kama vile alivyofanya.
I was in bed this morning,
Alikuwa kwenye kitanda asubuhi ya leo,
and obviously the guy who does the cleaning,
naye kulikuwa na mpendwa fulani aliyekuwa akifanya usafi.
I think he must stay up all night.
Alidhani kwamba yule atabaki pale pale tu.
He was up at 5:30,
Alikuwa pale wanapo park magari saa 11
trailing his bucket across the floor,
akiivuruta ile ndoo yake pale kwenye wanapark magari.
and all I could hear was,
Hiyo sauti ya ndoo akiivuta ilikuwa inafanya vile amefanya.
and I was in bed,
Naye alikuwa kwenye kitanda.
and I said, ah, shut up!
Ile sauti ilimkera, akasema, nyamaza, nyamaza,
I said, shut up, I'm trying to sleep here.
nyamaza, ninajaribu kulala sehemu hii.
There are times we go, ah,
Kuna wakati tunafanya
hallelujah.
haleluya.
We're only human.
Aha, sisi ni wanadamu.
Okay?
Aha.
So let me talk about things that will limit us and keep us in the past.
Wacha nikaweze kukupatia vipengele ya vitu au mambo yanayotushikilia katika jana yetu.
The first one is hurts.
Kitu cha kwanza ni kuugua ama kuumizwa,
If we don't deal with those hurts,
na kama hatuwezi tukaweza kurekebisha ama kurekebisha ile maumivu ya ndani,
they will come back to bite us.
hazitarejea kutuumiza,
Okay? They will come back to haunt us.
hazitakuja sisi kuweza kuturudishia mawazo yasiokuwa sawa.
They will come back and say, this never worked before.
Zitarejea na kusema hii haijawahi afanyika hapo awali.
What makes you think it's going to work now?
Je, ni nini inakufanya uone ni kama itafanikiwa?
Because that hurt
Kwa sababu hiyo kuugua na kuumizwa,
has you tied to a bad experience.
imekufunga katika matukio yaliyotukia yasiyokuwa sawa.
And we need to bring that hurt to God.
Naye sisi inatupasa tukalete hiyo maumivu katika Bwana.
Do you understand this morning? God cannot heal
Je, unaelewa asubuhi ya leo kwamba Mungu huwezi akaponya
what we won't reveal?
kile ambacho hatujakuonyesha ama tumekificha?
It's not that he doesn't want to.
Si ati kwamba Mungu hataki kukuponya,
He can't because we haven't brought it to him yet.
ila hawezi ni kwa sababu hatujamletea hiyo maumivu.
So that hurt will hold you to yesterday
Sasa hiyo maumivu ama kuugua ndani inakufunga na jana yako,
and your past unless you deal with it.
na jana yako mpaka ukaweze kupambana nayo.
So that's the first one, hurt.
So hicho ni kipengele cha kwanza kinachoweza kukufunga na jana yako, maumivu.
The second one is forgiveness.
Kipengele cha pili ni msamaha.
In Matthew 6, 14 to 16,
Katika Mathayo 6:14 16,
Jesus said, forgive those who sin against you.
Yesu akasema, samehea wale ambao wamekukosea,
But if you don't forgive them,
na ikiwa hautawasamehe,
neither will your Father in heaven forgive you.
naye Baba aliye juu mbinguni hawezi akakusamehe.
You see, our lack of forgiveness
Je, unaona kutokusamehe?
ties God's hands.
Kutokusamehe kwetu kuna mfunga wa Mungu mikono.
We put handcuffs on God,
Yaani tunaweka ile pingu kwenye mikono ya Mungu
and it stops His blessing coming into our lives.
na ile baraka zake ambazo zapaswa kutujia sisi.
So search your heart this morning.
Naye asubuhi leo uweka moyo wako.
Is there someone
Je, kuna mtu
that you need to forgive?
ambaye unahitaji kusamehe?
You're saying, Lord, I want your blessing.
Na unamwambia Baba, ninahitaji baraka zako, ninataka unibariki Baba,
I want you to bless me. And I want you to prosper me.
ninataka ukanifanikishe Baba,
I want to go forward in you.
ninataka nikaweze kuendelea katika mwaka huu.
And God says,
Naye Mungu yuasema,
why have you not forgiven?
mbona haujasamehe?
Why have you not forgiven?
Mbona haujasamehe?
I want to bless you,
Mungu anahitaji kukubariki wewe,
but you are limiting me
lakini wewe unamzuilia Baba kukubariki kwa sababu haujasamehe.
by not forgiving. Okay? So that's the second thing
So hicho ni kipengele cha pili, kusamehe,
that will hold you to yesterday.
ambaye itakushika au kukufunga katika maisha ya jana.
And when the rich young ruler came to Jesus
Wakati kuna mtu alimjia Yesu
and said, Lord, what good Lord, he said to him,
akamwambia, Bwana, kizuri ambacho umekisema.
what must I do to inherit eternal life?
Je, nitafanya nini nipate kupokea ufalme wa mbingu?
And Jesus gave him the commandments.
Na Yesu akamwambia yule tajiri, akamwambia sheria,
And he says, I've done all of these from my youth away.
akamwambia hizi sheria za Mungu mimi nimezifuata.
And then Jesus says, one thing,
Na Yesu akamwambia yule tajiri kitu kimoja,
one thing you lack.
kitu kimoja ndicho hauna, umekosa.
Go and sell what you have
Nenda ukauze mali yako na ukawape maskini ile pesa.
and give it to the poor. He was a rich young man.
Ule mpendwa alikuwa tajiri, alikuwa kijana aliye tajiri.
And Jesus said, sell it
Yesu akamwambia nenda kauze mali yako, alafu uje ukanifuate.
and come and follow me. And he went away sad.
Na yule mpendwa akaenda akiwa amehuzunika.
He couldn't give up his money.
Yaani hata pesa yake yeye asingeitoa.
His life now
Maisha yake pia
was more important than eternal life.
ilikuwa ya thamana zaidi ya ufalme, zaidi ya maisha ile ya milele.
It was the one thing
Kulikuwa na kitu kimoja
that held him back from following Jesus.
ambacho kilimzuilia kumfuata Yesu.
It held him to his present circumstances.
Ilimshikilia katika mambo ama hali fulani.
It held him in today.
Ilimshikilia katika maisha, ikamzuilia maisha leo.
What's the one thing?
Je, ni nini hichi kitu kimoja?
Come on. The one thing
Kitu kimoja
that God says,
ambacho Mungu yasema,
lay it aside.
weka kando.
You can't follow me
Hauwezi kumfuata Yesu na ukiwa na hicho.
as long as you love that. Come on. Come on.
And you say, "But Lord, that's costly."
Naona Mungu pia ni wa dhamana.
And Jesus says, "I never said it wouldn't be costly.
Yesu pia asemi ati tusikuwe wenye dhamana,
But I did say,
lakini Pastor Nick yasema
my presence will be with you every day."
kwamba Yesu akasema uwepo wangu utakuwa nanyi siku zote.
That's his promise.
Hiyo ni ahadi ya Mungu.
You understand, we're not promised absence of difficulties,
Unaelewa ya kwamba hakuna ahadi ambaye ni gumu.
but we are promised that he would be with us through them.
Tuna ahadi ya kwamba yeye atakuwa nasi milele.
In Isaiah, God says,
Katika Isaya Mungu yasema,
when the waters come up,
wakati maji inazidi kupanda, kwamba hautazama.
you will not drown. The river will not sweep you away,
Wakati gharika inapita, maji haitakusomba.
and the fire will not burn
Wakati uko katika moto haitakuteketeza, kwa sababu mimi Mungu nipo pamoja nawe.
because I will be with you. I am with you as you go through these things.
Mimi Mungu nipo pamoja na wewe, Mungu yasema.
It's God who stands beside you.
Aha, Mungu yupo pamoja na wewe
And his heart for you,
na moyo wake upo na wewe.
his heart for you
Moyo wa Baba kwako,
is overwhelming.
aha, ni ile ambacho inazidi.
Hallelujah.
Haleluya.
So what's the one thing?
So kipengele hichi cha tatu ni gani?
Search your heart.
Weka moyo wako,
Search your heart this morning.
weka moyo wako asubuhi ya leo.
Let me come to one other thing that will hold you in the past.
Aha, kipengele cha nne ambacho itakuzuilia ama kukushikilia katika maisha ya jana.
Peter denied Jesus 3 times.
Aha, Petro akamkana Yesu mara tatu.
And of course, later on,
Naye baadaye
Jesus said to him,
Yesu akamwambia Petro,
"Do you love me?"
je, Petro wanipenda?
"Yes, Lord."
Aha, ndiyo Bwana.
Again he said,
Mara ya pili Yesu akamuuliza, je, Petro wanipenda?
"Do you love me?" "Yes, Lord, I love you."
Ndiyo Bwana, nakupenda, Petro akajibu.
Peter, do you love me?
Aha. Petro, je, wanipenda? Mara ya tatu.
"Yes, Lord, you know that I love you."
Ndiyo Bwana, wajua mimi nakupenda.
And Jesus said,
Naye Yesu akamwambia Petro, lisha kondoo wangu.
"Feed my sheep." Jesus didn't judge him.
Yesu hakuweza kumhukumu Petro.
Jesus didn't condemn him.
Yesu hakumkemea Petro.
Jesus didn't say to Peter, "You messed up."
Yesu hakumwambia Petro kwamba wewe ulikuwa umeharibu.
Instead of judgment,
Aha, hakumkemea.
God gave him commission.
Aha, Yesu badala ya kumkemea akampa kazi.
Jesus doesn't judge you this morning.
Yesu hahukumu mtu na hakuhukumu asubuhi ya leo.
He gives you commission.
Yeye anakupatia tu kazi.
He says, "Never mind what happened yesterday.
Aha, anasema mimi sijali mambo yaliyotukia jana, nilikusamea ya jana.
I forgive you for yesterday. Now go.
Aha, nao enda wewe, enda ukalishe kondoo wangu.
Feed my sheep." This Peter,
Aha, huyu Petro
50 days later,
siku 50 baadaye,
would preach at Pentecost,
aha, akawa akihubiri siku ya Pentekoste,
and 3,000 souls
naye watu nafsi 3,000
were added to the church.
ikaongezeka idadi katika kanisa.
Come on. Failure is not final.
Aha, wakati mwingine kutokufanikiwa usiruhusu ikushikilie.
So if you failed yesterday, that's not the end.
Aha. Na kama jana haukufanikiwa ama kama jana ulishindwa, hiyo si mwisho.
God has a fresh word into your life this morning.
Aha, Mungu ana kitu kipya kwa ajili yako asubuhi ya leo.
And he says, "Feed my sheep."
Na akamwambia Petro, lisha kondoo wangu.
Don't let failure keep you in yesterday.
Usiache kuto shinda kwako ama kutokufanikiwa kwako jana ikakushikilie.
If God can do that for Peter,
Naye kama Mungu aliweza kufanya hiyo kwa Petro,
this is the man
Aha, huyu si yule mtu
who said, "I'll never leave you, I'll never forsake you, I'll always follow you."
Ah, kumbuka Petro ndiye alimwambia Yesu, "Sitakuacha, nitakuwa na wewe, nitakufuata milele."
I don't know him.
Aha, mimi simjui, Petro akasema.
I don't know this.
Akasema, "Mimi simjui huyu mtu, sijui huyu Yesu mnayeniambia."
I don't know this And God takes that failure,
Naye Mungu akaondoa ile
turns it into victory.
Akaibadilisha ile kumkana Yesu, akaibadilisha ikawa nguvu.
Your failure is never final.
Kutofanikiwa kwako si mwisho.
Not with God.
Aha, si na Mungu.
So move on.
Aha, sasa zidi kuendelea, Endelea mbele.
Move on. Leave what God's already left.
Wacha kile ambacho Mungu tayari ameacha,
Because when God forgives, He forgets.
Kwa sababu Mungu akisamehe yeye usahau.
It's us who remember.
Aha, wewe wakati mwingine unakumbuka.
We remember the failure.
Sisi hukumbuka yale yaliyotushinda, Sisi tunakumbuka yale yaliyotuletea machungu, Tunaishi na kutosamehe.
We remember the hurt. We live with the unforgiveness. But God says, "When I forgive,
Lakini Mungu yosema, mimi nikisamehe, Ninasahau hayo, Ninasahau hayo.
I forget. I forget." Don't live in yesterday.
Usiishi katika jana yako,
Move into today.
Wewe songa mbele katika leo.
Will you do that this morning with God?
Je, unaweza fanya hilo leo na pamoja na Mungu?
Will you do that with God?
Utaifanya hiyo leo pamoja na Mungu?
Come on, I'm going to ask you to do something this morning.
Ninataka nikuulize kufanya kitu asubuhi ya leo.
I want you all to stand.
Ninataka nyinyi wote mkapate kusimama.
Okay, can you stand?
Nataka mkapate kusimama kwa miguu yenu.
And I want you to say after me,
Na ninataka ukaweze kurudia nyuma yangu.
"Lord,
Sema, "Bwana,
I leave yesterday.
Ninawacha mambo ya jana,
I step into today.
Ninaingia katika leo.
This is a new day in you.
Hii ni siku nyingine jipya katika wewe.
You have forgiven me.
Wewe umenisamehe, Baba,
You have set me free.
Wewe umeniweka huru, Bwana,
And you have a call on my life.
Na wewe una wito ndani ya maisha yangu,
And you have a commission for me
nawe una kazi ambayo umeniandalia, Baba, Aha, ambayo unaniambia niende katika mataifa yote Na nikaweze kufanya watu,
that says, 'Go into all the world make disciples. And lo, I am with you
na ukaniahidi kuwa pamoja nami hata mwisho wa dahari."
to the end of the Do you hear that this morning?
Je, unasikia hiyo asubuhi ya leo?
He is with you.
Mungu ama yeye yuko pamoja nawe hadi mwisho wa ulimwengu. Amina, amina.
The Lord bless you.
Basi Bwana akawabariki asubuhi ya leo. Haleluya.
Amen. Inua tu mikono yako, mshukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake, mshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Baba, tunakushukuru, tunakuinua Baba. Lord, we receive your word, O God. We receive your word, O King of Glory. Masheka palo zanda kapanaza kataria. Shelebereberebezikataliba bosha kataraba. Makatalia bakase terebereze ndede. Malikasolia katarata babashanda. Ikalibalibalika salabazaya. Korata bababozaya. Orita babozaya katila bashando kabaroza. Yala baba zende rebereberebe zikatula baria. I love you, Lord. I We bow before thee, King of Glory. We worship you, Lord. Yes, Katila Bashando Rabazuka. Moyo wangu wa kuabudu Bwana, moyo wangu wa kuinua Bwana, wastahili sifa, wastahili utukufu Baba, katika jina la Yesu. Asante Mungu wa baraka, asante Mungu wa amani. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amen. Weka mikono yako, patie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Geukia mwenzako mwambie, badala ya Yesu kukuhukumu anakupa kazi. Haleluya. Amen. Badala ya Yesu kukuhukumu anakupa, lakini wanadamu, wageukia mwenzako mwambie, jihadhari na wanadamu, watakusukumia, watafanya nini? Watakusukumia by force. Yesu aliuliza Petero, "Unanipenda?" Akasema ndio, akasema ndio, akasema ndio. Hakumwambia Petero, "Unajua mimi sikuamini." Yesu aliamini maneno ya Petero. Asubuhi ya leo Yesu ameamini vile unasema. So ni vizuri kumwambia nakupenda. Je, wajua kila mara ukimwambia Mungu jambo huwa analiamini? Lakini sisi ukituambia, lakini mimi sikutrust. Mimi sikutrust. Unanipenda kweli? Ah, tumejawa na hiyo vitu. Lakini Yesu aliamini maneno ya nani? Asubuhi ya leo unapoondoka hapa, vile uliomba leo, vile umesema, Yesu amekuamini. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Tunataka kukuruhusu mapema kwa sababu saa 6:30 tuko hapa mpaka saa 8 kasorobo, na kukaribisha tukaweze kubarikiwa pamoja. Nakumbuka pia usiku tuko hapa katika jina la Yesu. Karibu saa 12 tumeanza, tunamaliza saa 3. Njoo msikilize Mungu akubariki katika jina la Yesu. Njoo ubarikiwe. Amen. So Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema. Nataka ushike sadaka zako tuweze kwenda kuomba pamoja na wewe. Kumbuka kwa lunch hour na mkutano ya jioni watu watakuwa wakiombewa. Kwa hivyo ukiwa na need, please kuja, utapata maombi katika jina la Yesu. Na pia ukiwa na jambo na ungelipenda waombe na wewe, please, tukimaliza ibada watatulia hapa, you can come and talk to them. Bwana asifiwe sana. Amen. Unajua saa zingine pia si vibaya kuombewa na kamkono kamupya. Si unajua hata kangu mmekazoea. Si hata kangu mmekazoea. So naweza nikakuruhusu tafadhali, tukimaliza tu ukiwa na jambo, anything unahisi you'd like them to pray for you, please, watakuwa hapo, then they will pray for you. Is that okay? Kwa sawa hapo? Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neema utoaji ibada spesheli upendo utukuzwe na uinuliwe asubuhi ya leo. Tunakuabudu kwa matoleo yetu kwa kuwa wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu, wapendwa wanapoondoka na watuma, enda ushinde changamoto zako za siku ya leo, enda ufanikiwe, enda ushinde, enda ufaulu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.